The power of praise, nguvu za kusifu, nguvu za kusifu. The power of praise. Acha tushukuru Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu tunanyenyekea miguuni pako wakati huu, majira haya Bwana, tukiwa tumejawa na furaha mioyoni mwetu kwa ushindi ambao umetupa kwa nguvu zako na uwezo wako, kwa matendo ambayo umetenda makuu katika maisha yetu, kwa kutupa afya Bwana, kwa kututetea, kwa kutuongoza na kutuwezesha kufika katika nyumba yako asubuhi hii. Bwana, tunasema ni asante. Baba Mtakatifu ambaye umejawa na rehema na huruma, miguuni pako tunanyenyekea tukiomba msamaha. Bwana, utusamehe mahali popote tumenenda kinyume na mapenzi yako, ambapo hatujatenda makusudi na mapenzi yako. Jehova Mungu, tusamehe siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Mioyo zetu kasiweke tayari kupokea neno lako. Ewe Bwana, tunanyenyekea, wewe uinuliwe. Chukua nafasi kutoka sasa, kutoka ibada hii na ibada zote zitakazofanyika mahali hapa siku ya leo na mahali popote makanisa yako Bwana yanakukutanika kukuabudu kwa roho na kweli. Bwana, chukua ushukani, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. The power of kwanza tunaweza kujiuliza, what is praise? What is praise? What is praise? Praise is a declaration of worthy honor, glory given to God and expressed through action like singing, dancing and proclaiming his greatness. Praise is a declaration of worthy, honor, and glory given to God and expressed through action like singing, dancing, and proclaiming his greatness. Ya kwamba praise, sifa ni kutangaza ukuu, heshima na utukufu tunampa Mungu, na hii inafanyika kupitia kuimba, kucheza na kutangaza ukuu wa Mungu. Praise God. Kutangaza ukuu wa Mungu. Unasifu uweza wa Mungu, unasifu matendo ambayo Bwana ametenda katika maisha yetu. Tutasoma katika kitabu cha Psalms chapter 149 na vitabu mingi ambavyo tutasoma, lakini kwa sababu ya wakati tutasoma kimoja. Kuna Psalms chapter 7 verse 17, Psalms chapter 149 from 1, kuna Psalms chapter 145 from 1, na kuna Psalms 150 from 1. Hallelujah. Tutasoma kitabu cha Psalms 145. Bible says, I will exalt you, my God and King, and bless your name forever and ever. Every day I will bless you and praise your name forever and ever. Great is the Lord and greatly to be praised, and his greatness is unsearchable. One generation shall command your works to another, and shall declare your mighty acts. Oh, the glorious splendor of your majesty, and on your wondrous work I will meditate. They shall speak of the might of you, awesome deeds, and I will declare your greatness. Bwana Yesu apewe sifa. Mwandishi wa hiki kitabu ambaye ni Daudi anatoa sifa kwa Mungu, Na anatangaza ukuu wa Mungu, anasifu yale matendo ambayo Mungu amefanya, kazi ambazo Bwana amezifanya. Anasema ya kwamba nitatangaza ukuu wako na kazi yako ambayo umeifanya kutoka kisasi hadi kisasi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema great is the Lord and greatly to be praised and his greatness is unsearchable. Haleluya! Ya kwamba ukuu wako hakika haufananishwi wala haulinganishwi. Praise God. So katika kusifu Bwana kunafanya Mungu, Biblia inasema ya kwamba yeye huketi katika sifa za watakatifu. Haleluya. Sometimes it is good to praise God because when you praise God, it helps you to overcome the fear. Praise God. When you praise God in difficult situation, it enables you or it will help you to overcome fear. Praise God. You know that devil huwa anatumia fear kutushinda, anatufanya tunaingiwa na hofu, unaingiwa na woga, na unaona hili jambo hakika linakupa wasiwasi, unaingiwa na unaona ya kwamba hili jambo sitaliweza. But when you praise God, it will enable you to overcome that fear. Example is King Jehoshaphat. Wakati alikuwa amepata taarifa ya kwamba kuna mataifa matatu yamejipanga sawa sawa kukabiliana nao taifa la Israeli. Huyu mtu akaenda mbele za Mungu na akaamrisha kwamba alitambua kuwa Mungu na akaona sisi hatutaweza tusipoangalia mwenye nguvu, mwenye vita, hatutaweza. Na wakaomba, na katika hiyo hali Mungu akawaongelesha kupitia manabii, kupitia makuhani, na akawaambia kwamba henyi Yuda wote, mfalme pamoja na watu wote wa Yuda, msiogope, kwa kuwa vita ni vya Bwana. Praise God. Na katika hiyo hali huyu mfalme alichokifanya, when you read from Second Chronicles chapter 20 verse 21 and 23, unaona huyu mfalme kitendo alichokifanya, alifanya tofauti sana. Maana wakati watu wanaenda kwenye vita, kawaida wanajeshi ndio wanawekwa mstari wa mbele. Praise God. Lakini alichokifanya huyu mfalme, aliweka vikosi vya waimbaji katika mstari wa mbele. Haleluya. Kazi yao ilikuwa nini? Kazi yao ilikuwa ni kusifu Mungu. Praise God. They were to praise God. Instead ya kuweka jeshi, yeye akaweka vikosi vya waimbaji wa kumsifu Bwana, na wakamsifu Bwana. Na walipomsifu Bwana, hapo ndipo tunajifunza there is power in praise. Praise God. Wakati walimsifu Mungu, Mungu aliweza kuwapigania vita. Hawa hawakupigana, hawa mataifa ambao walikuwa wamejipanga kupigana na wana wa Israeli. Mungu aliwapea the confused spirit, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, because there is people ambao walitambua kuwa Mungu na wakamsifu Mungu, na kwa kuwa yeye amesema vita ni vyake, hakika akapigana vita. Haleluya, praise God.
Aliweka waimbaji mbele wamsifu Bwana, na wakamsifu, wakasifu, wakasifu, na Bwana akawapigania vita. So katika kusifu kunatuondolea hofu. Hallelujah. Sometimes you find yourself in difficult situation, though it may be difficult for some of us kufanya hivyo, but it is good. Just praise God. Usiangalie the situation, how the situation is, but just angalia the greatness of our God. Praise God. Angalia ukuu wa Mungu, bali usiangalie hiyo hali ambayo iko mbele zako. When you concentrate on that situation, that's when utaanza kuwa na uoga ndani mwako. Fear, it will take over. But when you see the greatness of God, you'll be able to overcome fear, because hakuna kitu kitakufanya uogope. Unajua kuwa Mungu, unajua uwezo wa Mungu, unajua nguvu za Mungu, so hiyo hofu haitakutawala. Hapo utakuwa unapata kujitia nguvu na kupata kushinda. Katika kitabu cha Psalms 150, Biblia inasema ni kusifu tu, inatuelezea tu how to praise God. Nasema let everything praise the Lord. Inatuambia kwamba wacha kila kitu, kila kiumbe kimsifu Mungu. Kila kiumbe kimpe Bwana sifa na utukufu. Biblia inaanza na kusema praise the Lord, praise God in his sanctuary, praise him in his mighty heavens, praise him for his mighty things, praise him according to his excellent greatness, praise him with trumpet sound, praise him with lute and harps, praise him with trumpet and dance. Hallelujah. Praise him with string and pipe. Praise him with sounding cymbals. Praise him with a loud clanging cymbals. Let everything that has breath praise the Lord. Anamalizia na kusema praise the Lord. Natuambia wacha na kila kiumbe kilicho na uhai kimsifu Bwana. Hii kitabu yote tu ni kumsifu Bwana, kusifu Bwana. Na anamalizia na kusema in conclusion, let everything that has breath praise the Lord. So kumaanisha inatupasa tumsifu Mungu mradi tunao uhai ndani yetu. Bwana apewe sifa. Haijalishi yale ambayo pengine yatakuwa yametukumba, lakini provided we have breath, let us praise God. We can say that praise acknowledges God's sovereignty and goodness and a way to lift his name above all things. Praise acknowledges God's sovereignty and goodness and a way to lift his name above all things. Praise acknowledge, inatambua sovereignty of God, ukuu wa Mungu, inatambua ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu, na ni njia mojawapo ya kuliinua jina la Bwana juu ya majina yote ama zaidi ya vitu vyote.
Psalms 100 verse 2 and 3. From the book of Psalms 100 from 2 and 3, it says, "Serve the Lord with gladness, come into his presence with singing. Know that the Lord, he is God. It is he who made us, and we are his. We are his people and the sheep of his pasture." Verse 4 linasema, "Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him, bless his name. For the Lord is good, his great steadfast love endures forever, and his faithfulness to all generations." It's all about to praise God. It tells us how God is good. And then tutasoma Isaiah chapter 25 verse 1. Isaiah chapter 25 verse 1. Isaiah chapter 25 verse 1. Inasema, "O Lord, you are my God. I will exalt you. I will praise you. For you have done wonderful things. Plans formed of old, faithful and sure." Hallelujah. "For you have made the city a heap, the fortified city ruin. The foreigners' palaces is a city no more. It will never be rebuilt." Praise God. In this book, we see it's all about to praise God. It's all about to say how God is good. The Bible says that, "O Lord, you are my God. I will exalt. Nitakuinua. I will praise your name. Nitalisifu jina lako. For you have done wonderful things." Kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza. Anasema plans formed. For you have done wonderful things, plans formed of old. Ni mipango ambaye kutoka zamani. And you are faithful and sure. Wewe ni mwaminifu na wewe ni hakika. Praise God. So it is good to praise God. Example of people who praise God in difficult situation is Paul and Silas. You see, hawa watu ambapo walikuwa wamewekwa gerezani wakiwa wamepigwa viboko kwanza, wakiwa na maumivu na wamefungwa gerezani. Instead of these people to complain, they praised God. Praise God. Hawakulalamika, kwa nini Mungu umetuacha? Kwa nini Mungu haya yafanyike kwetu? Of which most of us tunafanya hivyo wakati mwingi, wakati tunapatwa na jambo tunaanza kujiuliza, kwa nini Mungu? Kwa nini Mungu ukaruhusu haya yakafanyika? Kwa nini Mungu? Kwani Mungu ulikuwa wapi? Sisi ni watumishi wako, tunakutumikia. Kwa nini hukubali? Paulo na Sila hawakuwa na that complaint ya kulalamika, kwa nini Mungu, sisi ni watumishi wako na tumefungwa kwa sababu ya kufanya kazi yako. They never complained, but they praised God. The Bible says, when you read from the book of Acts chapter 16 verse 25. Acts chapter 15 verse 25. Acts chapter 15, 25. 16 verse 25. Biblia inatuambia kwa usiku wa manane Usiku wa manane, Paulo akiwa gerezani, wakiwa katika hali, thank you, katika hali ya maumivu, wakiwa katika baridi, wakiwa wamefungwa, wakamsifu Bwana. And what happened? The Bible says that vifungu ama malango ya gereza yalifunguka. Through their praise, God released power. 25, chapter 16, verse 25. Acts chapter 16, verse 25. The Bible says, about midnight, Paul and Silas were praying and singing. Hallelujah. They were praying and singing hymns to God. And the prisoners were listening to them. And suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. And immediately all the doors were opened, and everyone's bonds were unfitted. Hallelujah. Nguvu katika kusifu na maombi. Because maombi inaweza kuambatana na sifa, ama sifa zinaweza ambatana na maombi. Praise God. Prayer can accompany with praise, and also praise can accompany with prayer. So the Bible inatuambia kwamba Paul and Silas were praying and singing. Wanaimba, wanaomba wakiimba na wanaimba kumsifu Mungu. Hawakuangalia the environment na maumivu ambayo wanayapata kwenye miili zao, bali hao waliangalia makusudi ya Mungu na ukuu wa Mungu na uwezo wa Mungu na nguvu za Mungu, na wakawa wanamsifu Bwana na kuomba. Biblia inasema kupitia nguvu za maombi na kusifu kukawa na mtetemeko, earthquake. Kukawa na mtetemeko. The foundations was, the Bible says, and suddenly there was a great earthquake, so that the foundation of the prison was shaken. Misingi ya gereza ikatingika, ikatingizwa. Na what happened? Milango ikafunguka na vifungu vilivyokuwa vimewafunga vikawaachilia. Hallelujah. So it shows us that no matter the situation we are undergoing, we have to give praise to God. We have to give praise to God. Tusikuwe na hali ambayo itatufanya tukose kumsifu Mungu. Praise God. Kwa nini tumsifu Mungu? Because he is great. Bwana apewe sifa. Tunamsifu kwa kuwa yeye ni mkuu zaidi ya mambo yote. And also, we praise God because he is faithful. God is faithful. No matter what situation, God is faithful. So we have to praise him. We have to praise him. Praise God. We have to praise him. Because of time. Because of time, I think tutafika hapo kwa leo. As we enter into prayer session for the time we have. I don't know if this watch is correct. Okay, so let us pray. Our Heavenly Father, we come before you We humble before your presence, O God. Father, we say thank you for your greatness. Thank you for your faithful, O God. Thank you for far, God, you have brought us. Thank you, my Father, for the great that you have done to our life. Father, receive all the glory and honor. Father, we give you all the glory kwa sababu ya uaminifu wako katika maisha yetu, kwa sababu ya upendo wako. Tunakupa sifa zote na utukufu, Bwana. Asante kwa neno lako wakati huu ambapo Bwana tumejifunza kuhusu nguvu zilizomo tunapokusifu wewe. Maana Bwana neno lako unasema wewe uketi katika sifa za watakatifu. Bwana, tusaidie mioyo zetu zikaweze kuwa na sifa za kukupa wewe Bwana katika mambo yote, hata katika hali ya uzito. Bwana, tusaidie mioyo zetu zikose kukupa wewe sifa kwa sababu ya ukuu wako. Asante kwa wote ambao wamesikia neno lako asubuhi ya leo na wakati huu. Bwana, ukaweze kutubariki, ukaweze kubariki kila mmoja na kumpa ujasiri na nguvu na kutambua ukuu wako katika yote Bwana, ili upewe sifa zako na utukufu. Haleluya, haleluya! Wewe ni Mungu na hakuna kama wewe. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.